Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Naitwa Dr. Olivia. Ni asubuhi njema ya wewe kutamkia siku yako. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ni ebu mpe Mungu nafasi ya kwanza. Bwana asifiwe. Soma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 9. Anasema Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Adamu alipoteza nafasi yake pale bustanini kwa sababu ya dhambi. Unapoamka asubuhi ya leo kwenda kufanya kazi ya mikono yako, ama unapotaka kutamkia asubuhi yako habari nzuri, kataa dhambi. Usitoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Hapo ulipo kwenye hiyo ofisi ni Mungu amekuweka. Hapo ulipo kwenye hiyo biashara ni Mungu amekuweka. Hapo ulipo kwenye hiyo ndoa ni Mungu amekuweka. Hapo ulipo kwenye hiyo shule ni Mungu amekuweka. Hapo ulipo kwenye hicho kilimo na mifugo ni Mungu amekuweka. Hapo ulipo kwenye siasa ni Mungu amekuweka. Hata wewe uliye nje ya nchi ni Mungu amekupeleka kwenye hiyo nchi. Linda ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Asubuhi ya leo unapotoka, unapotamkia siku yako, mwombe Mungu akusaidie usipoteze nafasi ambayo umepewa na Mungu. Nafasi ni mahali ambapo Mungu anamuweka mtu ili amfanikishe kwa mafanikio ya rohoni au ya kimwili. Ukiwa nje ya nafasi utapishana. Ukiokoka tu immediately Mungu anabadilisha position. Na ndio maana wewe ambaye unataka kwenda kwenye kazi ya mikono, unapoamka, unaposikiza command wa morning, omba nafasi, omba neema ya kuokoka, omba neema ya kumjua Mungu, omba neema ya kumpenda Mungu zaidi, ili usipite kwenye maisha ambayo Adamu aliyaleta. Lakini kwenye Warumi sura ile ya 3 na mstari wa 6 tunaona Yesu alirejesha ile nafasi ambayo iliachwa pale bustanini. Alirejesha Yesu. Na kama alirejesha, unapoenda kwenye kazi yako, mwambie Mungu, sitopoteza nafasi ambayo umeniweka, sitopoteza kwa jina la Yesu. Anasema lakini hasha, kwa maana hapo Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu? Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirishwa utukufu wake kwa sababu ya uongo, mimi ningali nahukumiwa kama mwenye dhambi. Adamu alihukumiwa, lakini Yesu alikuja kurejesha. Yesu akurejeshe kila kitu ambacho ulikipoteza. Unapotamkia asubuhi yako, mwambie Mungu, nipe nafasi. Nafasi ambayo amekuweka, tafuta uso wake. Adamu alipewa nafasi, anaulizwa na Mungu, uko wapi? Hakuwa pale ambapo Mungu alimuweka. Na kuombea asubuhi ya leo uwe pale ambapo Mungu anataka uwe. Adamu alipewa jukumu la kutunza bustani. Naongea na mtu ambaye hapo ulipo umeamka, unaenda kazini, Mungu amekupa jukumu fulani. Lile jukumu litamkie ya kwamba Mungu, ili jukumu ulionipa sitoliacha kabla ya wakati, sitokufa kifo cha mapema, sitoaibika, sitofukuzwa kazi. Usitoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Bwana asifiwe. Agano la Kale ilikuwa ni kwa ajili ya kusafisha dhamiri ya mtu na kumkamilisha mbele za Mungu. Tumepokea neema ya Mungu kupitia utakaso. Agano Jipya ni la mtu kumwamini Mungu, kumwamini Yesu na kuwa safi. Hebu leo asubuhi ya leo Mungu akusaidie usitoke kwenye nafasi aliyokuweka, kama ambavyo Adamu alitoka kwenye nafasi aliyowekwa na Mungu akapoteza baraka zake. Naomba na wewe Mungu akupe nafasi katika hiyo ofisi, akuongeze cheo, akuongeze biashara nyingine. Wako watu wanafanya biashara iko hapa, iko Mwanza, iko Dubai. Na kuombea neema na wewe Mungu akusaidie. Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu ni uzima. Tumepewa neema ya kutamka, na ndio maana anasema kile unachokitamka kitavaa mwili. Je, una nafasi? Ulikuwa na nafasi? Unatamani Mungu akupe nafasi? Ninakuombea asubuhi ya leo Na wewe mwenyewe tamka kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba sitobaki kama nilivyo. Ayubu hakubaki kama alivyo, na mimi sitobaki kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotamani Mungu afanye kitu, kuwa na moyo wa shukurani. Mpende ukiamini yeye ni ufufuo, yeye ni kweli. Yesu anaweza kubadilisha hata njia mbaya. Yesu anaweza kufufua kila kitu ambacho kiliondoka kwa sababu ya wewe kupoteza ile nafasi ambayo Mungu alikupa. Amenituma asubuhi ya leo niseme na wewe, na wewe utamkie siku yako kwamba ile nafasi ambayo Mungu alinipa sitoipoteza. Kama ni biashara, mtangulize Mungu. Kama ni kazi ya mikono, kama una ndoto fulani katika maisha yako, ili ile ndoto itimie, usitoke kwenye nafasi yako. Baba, usitoke kwenye nafasi yako na wajibu wako wa kutunza familia. Hakimu, usitoke kwenye nafasi yako ya kuhukumu kesi kwa haki. Daktari, usitoke kwenye nafasi yako ya kutibu wagonjwa. Mkulima, usitoke kwenye nafasi yako ya kutafuta mbegu bora ili uweze kupata mazao bora. Mwanafunzi, usitoke katika nafasi yako ya kusoma kwa bidii ili ndoto zako ziweze kutimia. Mchungaji, usitoke kwenye nafasi yako ili Mungu akubariki, akuinue na baadaye uweze kuvishwa taji. Asubuhi ya leo natamka kibali na upendeleo na maongezeko. Usitoke kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikupa. Majibu ya maswali yote ulio nayo yako katika wewe kuitunza bustani. Uwepo wa Mungu utaambatana na wewe kama utaendelea kufanya kazi kwa bidii, kama utaendelea kuheshimu kila ambacho Mungu amekubariki hata kama ni kidogo. Usitoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Na unapoenda kwenye kazi ya mikono yako, tamkia asubuhi yako ya kwamba Mungu, nipe nguvu, nipe neema ya kutokutoka kwenye nafasi ambayo ulinipa, nisije nikapoteza kama Adamu alivyopoteza. Mungu ninayemtumikia akubariki, akuinue. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.